Ni mengi yanazidi kuchukua nafasi kuhusu TikTok na Marekani. Bunge la Congress huenda likakubali kuipa TikTok muda zaidi ya siku 270 kujiondoa kutoka kwa wamiliki wake wa Kichina ByteDance ili kuepuka marufuku nchini humo. Senator Ed Markey ametangaza muswada wa sheria uitwao Extend the TikTok Deadline Act kujaribu kuipa kampuni hiyo muda zaidi wa kujadiliana kuhusu mauzo wakati changamoto za kisheria zikiendelea. Wakati mahakama ya juu ikitafakari kuhusu sheria ya Protecting Americans from Foreign Adversary Controlled Applications Act ambayo inaweza kudhibiti marufuku hiyo, wengi wanatarajia uamuzi usiofaa kwa TikTok. Nyongeza hii inalenga kulinda watumiaji wa Marekani wapatao milioni 170 wanaotegemea jukwaa hilo kwa uhusiano wa kiuchumi. Wakati huo pia, Forbes imeripoti kwamba Elon Musk anaweza kulazimika kulipa hadi dola bilioni 50 ili kupata operation za TikTok nchini Marekani, na mpango huu huenda ukawezekana ikiwa mamlaka za Kichina zitafikiria kuiuza TikTok ili kuepuka marufuku ya Marekani kwa sababu za kiusalama wa kitaifa, na jina la Elon Musk limeibuka kama mnunuzi anayetazamiwa sana kulingana na ripoti za Bloomberg, licha kuwa tangu hapo mwanzo kupitia msemaji wa TikTok alikanusha taarifa hizi. Wakati kwa asilimia kubwa ikitazamiwa kuwa huenda ikapigwa marufuku, programu nyingine inayofanana sana na TikTok imeanza kuongoza chati. Hii inaitwa Red Note, inayojulikana pia kwa jina lake la Kichina la Xiaohongshu. Kwa sasa ndio program namba 1 upande wa App Store kwa nchini Marekani, huku watumiaji wengi wa TikTok wakiitafuta kama sehemu ya mahala pengine pa kushiriki na kutazama maudhui yao. Programu hii imekuwa ni ngumu sana kueleweka kirahisi. Hii ni kwa sababu imeandikwa kwa maandishi ya Kichina, lakini ukiibonyeza utaona kwamba ina uwezo kutumia lugha ya Kiingereza pia. Tumewahi kushuhudia aina hii ya mabadiliko hapo awali wakati mtandao mmoja maarufu wa kijamii unapopitia mabadiliko makubwa au katika hali hii kufutwa kabisa. Thread ilichukua nafasi ya X licha kwamba haikuweza kufanikiwa, na kisha kuna Blue Sky, mbadala mwingine wa mtandao wa ndege. Mastodon ilikuwa mpinzani wa Instagram lakini haikufanikiwa pia, na kinachongojewa kwa sasa ni kuona kama Red Note itaweza kudumu kama ambavyo TikTok imeweza kufanikiwa pakubwa. Na miongoni mwa wimbi la hivi karibuni la usajili mpya, programu hii ya Red Note imekuwa kwenye matumizi tangu mwaka 2013 na ni miongoni mwa application ama program maarufu kutokea China. Hii hapa ni SnS Management.